Wanuhiya rajulu, na amekatazwa mwanamume ambaye ni mimi na wewe, antakbihi zaujatihi bilkalami, kumuaibisha mke wake kwa kupitia maneno mabaya, wa an darbi wajhiha, na kumpiga mke yule uso wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza mwanamume kumfedhehesha, kumuaibisha mke wake kwa kupitia maneno na kumpiga mke wake usoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hilo kalikataza. An Muawiyah al-Kushairi radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Muawiya radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye amesema, qultu ya Rasulallah, nilisema ewe mtume wa Allah, ma haqu zawjati ahadina alayhi, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu juu yake? Sahaba huyo anauliza, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu juu yake? Qala, akasema Mtume, an tut'imaha idha ta'imta, ni umlishe mke wako unapokula chakula. Yule mke wako na mke wangu mimi tunatakiwa tuwalishe tunapokula chakula. Maana yake Allah jalla fi ula ametupa riziki, ile riziki unatakiwa ukimbilie kumlisha mke wako. Lakini leo kuna baadhi ya sisi wanaume wanakula mahotelini vyakula wanavyovitaka wao, kisha akirudi nyumbani anamkabidhi mke wake pesa ndogo, kanunue sukuma wiki na unga, wapikie watoto wale, mimi naona siko sawa, naenda kupumzika. Kumbe tayari ashashiba, anaifanya familia yake inadhalilika na kuteseka. Wapo wanaume wa aina hii. Hivi unaweza kuwa na nguvu gani? Unaweza kuwa na ujanja gani? Ukae hotelini unaitisha kuku mzima kama na ugali ama wali, au unaitisha biriani, unakalia, unakula, watoto wako nyumbani haujui wanakula nini, na pengine umeondoka asubuhi hukuacha chochote. Ukimwambia mke wangu nivumilie, angalau nikabangaize bangaize, mchana nitakuja niwaletee chochote. Wewe Allah amekuruzuku, unakaa hotelini unakula, familia yako inaumia njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika haki ya mwanamke juu yetu anasema yule mwanamke tumlishe pindi tunapokuwa tumejaliwa riziki ya chakula. Wataksuha idha ktasaita, na umvishe pindi unapopata uwezo wa mavazi unayovaa. Lakini leo maal asafi shadid, inasikitisha, mwanamke leo kupata nguo mpya ni mtihani. Nguo tangu ameolewa alizochangiwa na familia yake ndizo nguo yuko nazo. Imefikia mahala kajifungua watoto, bado mama yule yuko na madera yamechakaa, yuko na nguo zimechakaa. Kisha alafu unadai unampenda mke wako, na ili hali kule nje kuna mahawara, kuna mpango wa kando, wanakula pesa zako, wanavaa kupitia pesa zako, wanalala kwa kupitia pesa zako, unaidhalilisha familia yako. Hawara yule siku ukianguka kifedha, ndiye wa kwanza ambaye anakukimbia, hana mpango na wewe. Yule mke ambaye humwangalii haumtazami ndiye ambaye atakuja kukufuta machozi. Huu ni mtihani mume wangu, fasabrun jamil, kuwa na subra, Allah ataleta riziki. Kumbe unamramba kisogo, kesho ukifanikiwa tena unakuja unawaacha familia yako kama ile. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kusema, wala tadribil wajha, na wala usijaribu kumpiga mke wako uso wake.
Wala tuqabbih, na wala usimfedheheshe, wala usimwambie maneno mabaya. Lakini leo maal asafi shadid, mwanamke anapigwa mbele ya watoto wake. Shekhe, mumepishana maneno kidogo, unakosa subra, unakosa hikma, unakwenda kumpiga mke wako mbele ya watoto. Wale watoto unawaonyesha nini? Unawafundisha nini? Ama ndo kuonyesha ya kwamba arrijalu qawwamuna ala nisa? Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwambia usijaribu kumfedhehesha mke wako wala kumpiga uso wake. Wala tahjur illa fil baiti, na wala usimuhame mke wako isipokuwa utakapomuhama umuhame ukiwa kwenye nyumba yako. Hapa kidogo napenda kuweka wazi, hakuna mwanamke ambaye aliyenyooka. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam ashatuambia khuliqna min dhilai, wameumbwa kwa kupitia ubavu. Wanawake wale lazima wakosee, wamepinda. Lakini wanapokuwa wamepinda, kuna sheria Allah jalla fi ula ametuwekea. Allah anasema katika sura ya wanawake, surati Nisa, aya nambari 34, wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao mnaogopea utovu wa heshima na utovu wa adabu kwao, Allah anatupa mwongozo, faidhuhunna, kwanza wapeni mawaidha. Jambo la kwanza unatakiwa mke wako umpe mawaidha. Ikiwa una nubdhatan min alilmi shar'i, uko na sehemu ndogo ya elimu ya kisheria, jaribu kumlingania mke wako, umfahamishe yapi unayapenda, yapi unayachukia, uwe ayafanye yale ya kumridhisha Allah jalla fi ula, ayaache ya kumchukiza Allah jalla fi ula. Hakukuelewa, jaribu kutafuta mashehe, kuna maustadha, jaribu kuongea nao, jamani, naomba mumpe mke wangu mawaidha, hali yake ni 1 2 3, hainipendezi. Ukiona mwanamke yule mawaidha hayakufanya kazi kwake, Allah jalla fi ula anasema wahjuruhunna fil madaji, wahameni katika malazi. Yani maana yake unatakiwa ujidhalilishe wewe mwanamume, unatakiwa ujifanye duni kwa mkeo ewe mwanamume. Lengo ni kuirekebisha ndoa yako, lengo ni kujaribu kuinyoosha ndoa yako. Unamwacha analala kitandani, wewe unatandika mkeka wako chini, lala pale. Huenda mwanamke yule Allah akamuongoza, akalitambua kosa lake, akashindwa kulala, akateremka, akaja, mume wangu, kitanda ulikinunua kwa fedha zako, nyumba umeijenga kwa pesa zako, leo inakuwaje unanifanya mimi nalala juu ya kitanda, we unalala chini? Hapana, mimi siwezi kulala, naomba mume wangu tukalale kitandani. Huenda hali ile ikamfanya mwanamke akarudi nyuma kidogo. Lakini kama utaona mathalan mwanamke yule hakuelewi, umelala chini mwezi mzima shekhe. Maana kuna watu ambao ni wanawake hawa shekhe, mengine magumegume alomshinda Mtume. Ndio mimi huwa na msemo wangu nasema, sio kila jani unaloliona ni mboga. Kuna majani mengine yanaliwa na wanyama. Na maanisha ya kwamba sio kila mwanamke unaona ni mke. Kuna mwingine ana umbile la kike lakini hafai kuwa mke. Sijui kama mmenielewa hapo. Narudi pale kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhfar bidhati dini taribat yada, tafuta mwanamke mwenye dini utapata maisha yaliyokuwa bora. Lakini wengi wetu tunarogwa na hawa wanawake wanaopita barabarani hawa. Mtu kaangalia shepu ashakufa. Maana siku hizi vijana wengi wanatafuta figure 8.
Nikisema figure 8 vijana wamenielewa? Tuelewana vizuri eh? Chini mashallah yuko na mzigo, juu mashallah kifua kiko sawa, alafu hapa pamebonyea, yani akimuona anasema huyu ndio wakufa naye. Wewe umependa uzuri lakini humjui tabia zake. Uzuri wa sura sio tabia, ndugu yangu. Wengine wanakuambia mimi nataka figure 6, yani huku juu kwembamba alafu chini mzigo. Wasemaje? Akitembea 50 50 kwake amekufa ameoza. Basi huyo kanunua usingizi shekhe. Lakini mwingine akwambia mimi nataka figure 9, juu ka alafu chini kapigwa pasi, yani mwili wa simba. Sasa wewe kuangalia dini, vipi utapata maisha mazuri? Na wakati Mtume anatuambia ad-dunya kulluha mataa, dunia yote hii ni starehe. Wa khairu mataiha, na ubora wa starehe ya hii dunia ni nani? Almar'atu saliha, mwanamke mwema, mwanamke mwenye dini. Sasa wakati umelala chini, mwenye dini atakuelewa, atakuja pale akuombe msamaha, mrudi kitandani. Lakini gumegume lilomshinda Mtume lazima ifate hatua nyingine. Sasa hatua gani? Allah anasema wadribuhunna, pigeni. Sio mimi shekhe, anayesema ni Allah. Wadribuhunna, wapigeni. Lakini je, kumpiga unavyotaka wewe? Hapana. Mtume ndiyo mwenye kuitafsiri Qur'an. Mtume anasema wadribuhunna darban ghaira mubarrihin, wapigeni wanawake hao kipigo ambacho sio cha kuwaumiza, sio kipigo kizito, hapana. Hii ni hadithi sahihi. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami kwa nambari 7880. Ni hadithi sahihi. Kwa hiyo ikiwa mwanamke yule, njia ya kwanza imefeli, njia ya pili imefeli, njia ya tatu lazima umpige yule mwanamke. Lakini pia ikiwa hakubadilika, sasa umempa mawaidha mtihani, umemuhama kitandani balaa, umempiga anakuwekea mwili kabisa, piga uchoke. Sasa inakuja nambari 35 aya katika surati Nisa, wa in khiftum shiqaqa bainihima. Sasa mkiogopea kwa hao wanandoa wawili kutakuwa na mipasuko, kutakuwa hakuna maelewano, itapelekea hao watu kuachana. Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Allah anasema tafuteni mtu ambaye atakuwa ni hakimu upande wa mume na upande wa mke. Sasa hapa zinahusishwa familia. In yurida islaha, lakini ikiwa wanataka sulhu watu wao. Maana kuna watu unaweza kuwajaribu kuweka pamoja, kumbe kila mmoja ana zake. Lakini wakitaka sulhu sasa lazima atafutwe mtu upande wa mke, upande wa mume, watu waje wakae chini wayasuluhishe. Allah anasema yuwaffiqillahu bainahuma, Allah atatia taufiki na nguvu zake, hawa watu wataelewana tu. Sasa ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema itakapotokea mke wako kakukosea heshima, adabu, nidhamu, usijaribu kumpiga uso wake na wala usijaribu kumwambia maneno ya kumfedhehesha, maneno ya kumwaibisha, wala usifanye, na wala usijaribu kumuhama kinyume na nyumba yako. Maana kuna baadhi ya watu wanakuambia, Sheikh, Allah bwana ndiye amesema wahjuruhunna fil madaji, waameni katika malazi. Mimi nalala kwa mama huyu, nakwambia wiki nzima atakaa bila mimi. Wewe mwanamume aliyekamilika hawezi kufanya hivyo, Sheikh. Wewe walala kwa mama wiki nzima, na wajua nani anaingia kwa mke wako wiki nzima? Siyajua haupo. Wiki nzima ile anaweza kumwambia yule aliyekuwa boyfriend wake wa kitambo, bwana Lile bwege nazi liko kwa mama yake na mimi ndo nitakavyo. Njoo tukumbushiane zama zetu. We unajua unampa adabu, kumbe unampa kiburudisho. We ndo unajitesa bwege wahe. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu ni mwongozo ambao ametupa kwa wanawake ambao hawana heshima, adabu na nidhamu.